Changamoto kwa sababu mtu anayekuambia kwamba ameondoa gia ya reverse ni kwamba yeye ana driver tu, ana D peke yake. Unafurahia kwa sababu ni kitu kikubwa, ni heshima, watu wamekuona, taasisi zimekuona, lakini kinakuwa kigumu kwenye utekelezaji wake kwamba kipimo cha mwaka mmoja ukiyumba ukitoka inaweza ikakudisappoint sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo watu tunapopata endorsement tunachukulia poa. Hii inaonekana sio endorsement ya kuichukulia poa, ni ya kwenda kujipanga na kuwa na strategy na mipango na kweli kuwafanya watu waone posta ya kidigitali hivi sasa. Yes.
Kuna wasanii wengi sana mjomba, wewe labda unavyofikiria, labda ni kitu gani ambacho wamekiona kwako na wakasema kwamba mjomba is the best?
Mjomba, sababu za wao kuniona mimi siwezi kuzijua kwa sababu nafikiri pia moja ya kazi kubwa nitakayoifanya hivi sasa ni kwenda kuuliza kigezo ambacho wametulia, lakini nafikiria labda namna ambavyo nafanya kazi, lakini namna ambavyo uwasilishaji wangu wa shughuli kwenye jamii, lakini nidhamu kwenye kazi, labda kutokuwa na makando kando na mastori story mengi ambayo ya kikikikiki. Inawezekana pia ni mtu ambaye niko very humble, lakini niko katikati. Mimi ni wa zamani, wa kisasa na wa kesho pia. Ukiniangalia kijana wa zamani kidogo, mzee kidogo, ukiniangalia hapa katikati unaona kwenye vipindi vyote nipo. Kwa hiyo ni ngumu sana kunitofautisha, lakini pia ndo msanii ambaye zaidi ya miaka 3 hana ngoma hewani, lakini ana survive, sio?
Ndani ya miaka mitatu hatuna ngoma, lakini bado tuna
Kwa sababu toka nilifanya ngoma na Harmonize hakuna ngoma nyingine hewani, lakini unaona mambo yanakwenda, deal kama hizo na sign zinakuja kwa sababu ya namna ambavyo nime uniqueness yangu kwenye game, labda naweza nikasema labda.
mambo yanakwenda, zinakuja zenyewe. Sawa sawa.
Yes.
Kwanza tukiachana na masuala ya deal ambalo umelipata leo, kwanza hongera kwa nguo ambayo Makeke ameweza kukudesign. Nikajiuliza maswali mengi, ni mjomba alichagua ama ni Makeke alitengeneza afa akamuonyesha mjomba, mjomba hivi?
Makeke ni moja ya madesigner ambao anapenda theme, anapenda tu concept, umwambie shughuli ya nini, kwa sababu ukiangalia nguo ina ukali kidogo, unaona hii tuna posta ya miaka 800, kuna katani hapa ya miaka 800, kuna modern kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, na yeye pia nilivyomwambia nakwenda kusaini deal ya kuwa ambassador wa Posta, yeye mwenyewe ndo akasema basi tuiangalie Posta ya miaka hiyo kuanzia 800 mpaka hivi sasa. Yeye ndo kanitolea kitu, unaonaje? Nimetoka au nimezingua?
Bwana mjomba, hujazingua kitu chenyewe kimetaradadi, kitu kiko vizuri kabisa.
Kiko vizuri. Basi credit ziende kwake Makeke.
Bwana Makeke, show za nguvu kwako. Watu wanauliza why mjomba sasa hivi hajatoa goma la mama, kwa sababu kuna vitu vingi mama amefanya mjomba, hatujasikia ama iko ndo jikoni inapikwa.
Mjomba, kabla mwaka hujapinduka. Chukua maneno yangu, save the date.
Kabla
Kabla mwaka hujapinduka, save the date.
tunatoa kitu.
Mjomba, save the date. Wanasemaga watu wa mjini, save the date. Hatari kabisa mjomba.
Unasema kwamba mziki wako ni mziki ambao hauna kiki na wala uwezi ukafanya mambo ya kiki, lakini mambo yako yanakwenda mjomba. Sasa hivi kuna vijana ambao wanafanya huu muziki wa Bongo Flava, lakini kumekuwa na mambo mengi sana, wengine wakirushiana maneno, wengine wakifanya kiki. Kwako wewe kama mjomba, una lipi la kuzungumza juu ya vijana ambao wanafanya huu muziki?
Mjomba, Waswahili wanasema ni vigumu sana kupima IQ ya samaki akiwa anaparamia miti. IQ ya samaki inapimwa akiwa ndani ya maji.
Sawa sawa. Inamaanisha nini mjomba?
Kwamba tupime, tujadili haya mambo katika uwanda na muda muafaka. Leo mjomba, hapa tunazungumzia habari za Posta. Hawa watoto hawa vijana nafikiri tutawazungumzia kwa wakati. Leo tuache jambo la Posta liende kwa sababu ndo kwanza siku ya kwanza na nina siku 365 na robo tu. Kwa hiyo sitaki kutumia siku ya kwanza katika kumwadhibu au kumzungumzia mtu mwingine. Leo ni Posta, twende na Posta leo mjomba.
Neno la mwisho tu kwa watu ambao wanakutazama kwa sasa hivi, una lipi la kuambia kuhusiana na deal lako?
Tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu, kupopia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani tutasimama. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako, lazima utoke kwako ndio ukamtembelee jirani kwako. Tuanze na nyumbani sana.
Sana sana mjomba.
Asante sana.
Okay, labda swala la nyongeza kidogo Mpoto, tumeona leo umekuja na muonekano tofauti sana na bila shaka ni Makeke huyu. Labda gharama zikoje na kwa nini haya mavazi? Alafu hichi ni kipindi cha joto sana. Tuambie na Makeke.
Makeke nafikiri sasa tuko kwenye negotiation ya invoice kwa sababu vazi lilikuwa ni la dharura. Umeona? Kwa hiyo amesema bado tuna negotiate, lakini pia invoice itakayokuja sidhani kama itakuwa kubwa sana kwa sababu pia naye ni mzalendo na ili vazi ni la kihistoria. Umeona, kwa sababu kuna vitu vya miaka 800, miaka mia ngapi au vya kileo kile, kwa sababu Posta imeanza miaka 800.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna katani hapa inaonyesha historia ya nyuma, kipindi cha ukoloni na utumwa. Yeah.
Labda mwenyewe yupo anaweza akasema gharama, sijui Makeke.
Gharama ya vazi kama hili.
Gharama la vazi hili limetumia gharama kiasi gani?
Kiukweli kwa bei ambayo iko wazi na iko halali, hii vazi limegharimu 870,000.
800,000.
Na sabini.
Kwa hivyo ile itapunguza kama hiyo ni ya kihalali, ile nyingine uliosema tusiitumie.
870,000.
Kwa kumbe kuna nyingine alikuzidishia.
Aliniambia 1,200,000. Kwa hiyo sasa kama akasema 800,000.
Sasa si kazi ina faida eti kuna material na kupata faida. Okay, so unafanya kazi material 870,000. Sasa ukiwa mtu 1,200,000, pesa inabaki si kidogo, ya mafuta kidogo, ndio faida yenyewe.
Ah, okay.
Kitu gani labda ulikuwa unazingatia wakati una design hili vazi?
Yeah, kwa sababu nimeanza kufanya kazi na mjomba muda mrefu sana unajua. Kwa hiyo alivyonielekeza tu kwamba leo ana deal na posta. Okay, akaniambia kabisa na posta ina historia imeanza mwaka 1893 sijui huko. Wakasema basi kama hiyo mjomba imeisha, mimi mjomba waga simpimi, sifanyi nini. Akiniambia tu nguo najua tu mjomba nguo naitengeneza, akija imekaa hivyo bila hata fitting wala nini. Imekuja moja kwa moja imekaa. So nilizingatia sana historia ya posta alionielekeza, nikamwambia basi tutafanya kwenye posta humo humo. Ndio maana nikaweka katani na vitu vingine. Yeah.
Kwa hivi naeleza nini maelezo yake? Kwa sababu tunaona kuna kama mkia
Nyoka.
Kwa hapo kuna okay, changanue vazi.
Hebu lichanganue vazi lako.
Kwanza ukiliangalia kutoka juu, angalia manyoya. Sawa? Manyoya haya yanaonyesha sana yanaonyesha sana wanyama. Unaona, kwa sababu hii kitu ni ya zamani. Kwa hiyo miaka ya nyuma, kabla ya ujio wa vitu vingine vyote, hata kabla ya ujio wa koloni, sawa? Jinsi ya kuvaa sisi kama Afrika ilikuwa inatokana sana na mimea na wanyama. Yenye wanyama utapata ngozi, utapata manyoya mfano kwenye kondoo na vitu vingine, au farasi au punda, umeona? Lakini pia kuna mifupa. Umeona? Alafu kiachilia mbali huko wenye nyama na kuna mimea pia ambayo kuna magome ya miti, matawi na vitu vingine. Sasa hizi ndio product ambazo zimetokea pale. Yeah.
Labda kuna huu mkia bado hatujaelewa.
Mbona maswali mengi au sijavunja kama mnamuuliza sana hivi kama nimezingua maana nyinyi waandishi na nyinyi.
Umevunja mjomba, ziko tumetengeneza.
Hamnaga dogo.
Anamalizia la mwisho mjomba.
Ah, okay.
Okay, kitu kingine.
Huu mkia labda unamaanisha nini? Kwa sababu hapa kuna mikia kama miwili, kuna huu ambao una ngozi ya nyoka, lakini kuna huu mwingine ambao tunaona uko plain.
Okay, sasa unajua mtu akishakuwa amevaa nguo, hasa nguo za zamani, sehemu kubwa ya kuziba ni ipi katika nguo? Si ndio hapa? Hapa inabidi upazibe. Ndio maana mkia umekuwa mrefu. Kwa hiyo mlikuwa mna watu wengine ambao wanavaa nguo huku kuko wazi, kuko wazi, lakini pamezibwa mbele tu. Ndio kitu kama hicho.
Wasa, tunakushukuru sana Makeke, ishara za nguvu kwako.
Yeah. Shukrani sana.
Naomba uendelee kumpendezesha mjomba.
Hakuna shida, hakuna shida, tuko pamoja na mjomba.
Na huu mtindo wa peku tulijua umeisha 2020.
Yeah.
Na Makeke je ana usapoti kwenye nani yake, yani jinsi anavyokuandaa chini anakuambia uvae hivi hivi.
Sasa hilo tunalijadili kwenye
Kwenye posta. Posta ni ya kizamani na wewe ni wa kizamani pia. Kwenye kuwasilisha wewe upeku wako na
Naomba nilichukue kama task, nitampelekea designer, tutazungumza naye. Tutafanya tarehe 29 mwezi wa 12 tuzungumze hilo jambo kabla hatujapindua mwaka.
sawa.
Asante. Asante ndugu waandishi.